Na siasa za hapa Ujerumani. Nchini Tanzania bado kumekuwepo na hali ya taharuki na hasa mkoani Pwani baada ya watoto takriban 1300 kutojulikana walipo na jeshi la polisi kutangaza msako mkali. Itakumbukwa katika miezi michache iliyopita katika mkoa huo na hasa wilaya za Kibiti, Rufiji na Mkuranga kulikithiri vitendo vya mauaji holela ya idadi kubwa ya watu na kukazuka jina la watu wasiojulikana katika mkoa huo na hasa katika wilaya ya maeneo ya Kibiti. Nimezungumza na kamanda wa polisi wa mkoa wa Pwani Jonathan Shana, na kwanza nilimuuliza idadi hiyo ya watoto imepotea.
Ni sawa, sio kwamba wamepotea, ila hawa ni watoro shuleni. Kwa hiyo tunafuatilia sasa hivi kujua wamekwenda wapi, kwa sababu kuna wengine wanakuwa watoro, inawezekana wameenda kuolewa, wengine kuoa, wengine inawezekana wanaenda kuchunga ng'ombe, wengine inawezekana wameenda kwenye shughuli zingine haramu.
Mna mafanikio yoyote pengine katika fuatilia yenu mpaka wakati huu?
Mafanikio tunaweza kusema yapo, kwa sababu tuna taarifa za kiintelijensia ambazo ndio tunazifanyia kazi sasa. Kwa hiyo kama nyewe wazungu wanasema information is power. Unapokuwa na taarifa muhimu kuhusiana na swala fulani, tayari kwenye kazi zetu tunasema ni mafanikio.
Kuna dalili gani kwa dondoo? Kwa sababu watu wana wasiwasi, idadi ya watoto 1300 ni kubwa.
Hawana sababu ya kuwa na wasiwasi, kwa sababu kwanza wazazi hawa watoto si wanaishi na wazazi wao. Kwa hiyo pia katika sababu ya hawa watoto kutokwenda shule, wazazi wanajua, na ndio moja source tutakayoitumia sisi kuwapata hawa watoto.
Unajua maeneo ya Kibiti ni eneo ambalo limekuwa tete kwa muda mrefu na kumekuwa na rekodi ya matukio ya mauaji. Watoto hawa si kwamba wameenda pengine katika mikono isiyo salama?
Ndio maana nakwambia inawezekana baadhi wanaenda kwenye shughuli tunaita haramu. Kuna uwezekano huo pia.
Na ni kwa muda gani wengi wao hawajaonekana? Tangu kipindi kile ambapo mikasa ambayo imekuwa imetokea au ni kipindi cha hivi karibuni?
Hapana, ni kipindi kirefu. Hii rekodi ni ya muda mrefu.
Takriban miaka mingapi sasa?
Inaweza kuwa kati ya 3 na 4.
Wanaweza kuwa ndani ya eneo la Rufiji, Kibiti au nje ya mipaka ya eneo hilo.
Yote yanawezekana.
Wale ambao wamekuwa wakitajwa pengine kuhusika au kutuhumiwa na mambo ya kihalifu wakati wote bado wapo katika mipaka ya eneo hilo la Kibiti.
Kwa kweli wengi hawapo na wengi tumeshawakamata, wanasubiri tu sheria ichukue mkondo wake. Lakini ndugu yangu, unajua uhalifu una mazalia, wewe una mazalia yake, na hayo ndio sasa tunawasaka hao, uvungu kwa uvungu, chumba kwa chumba, pango kwa pango, na kama afande Inspector General alivyosema juzi, tutawatafuta hata nje ya nchi, na kazi inaendelea vizuri.
Ndio kusema pengine kwa dhana ya jumla jamala kwamba vijana hawa sasa ambao mnawatafuta wengi wao watakuwa wameangukia katika mikono hiyo.
Unajua, mtu anapokuwa mtoro shuleni, kama nilivyosema, huwa kuna sababu nyingi za kuwa watoro shuleni, haiwezi kuwa sababu moja.